Peke yake. Haleluya! Upande huu haleluya! Kwa pamoja haleluya! Piga tena shangwe haleluya! Yesu yu hai. Amen. Bwana asifiwe. Alhamisi tulisema kwamba alizaliwa kwa ajili yetu, mtoto amezaliwa. Amen. Na Yesu yu hai. Amen. Hayupo kaburini, yu hai. Amen, amen, amen. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie na kusalimia katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Shike mkono, mwambie ninakusalimu katika jina la Yesu. Mwambie wewe ni wa maana sana. Mwambie mkono ni mwenzako, mwangalie wewe ni wa maana sana. Nimefurahi kukuona siku ya leo. Amen. Na ibada ya leo watu ni wengi sana. Mpige Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, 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 amen. Haleluya. Tuambariki Mungu kwa ajili ya mvua ambayo ametupatia. Na wewe ambao umekuja ibadani inaonyesha uko serious, kwa sababu mvua ikinyesha watu wanaenda kazini, mvua ikinyesha watu wanaenda shuleni na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Leo tulisema ni Jumapili ambayo tutakuwa na kutoa neno ambalo litakalotuongoza katika mwaka huu. Jina ambalo libarikiwe sana. Tunasema ni neno la kinabii, lakini tunamaanisha kwamba ni neno ambalo litatuongoza katika mwaka ambao unakuja, na watu wengine wanakuwa na tafsiri tofauti, lakini sisi kwa kanisa letu tumemwona Mungu akituongoza. Amen.
Amen.
Mwaka huu tumekuwa na neno nasema kumzalia Bwana matunda, na tumeona kweli watu ambao walikuwa hawana watoto au wengine walipata mtoto lakini kwa muda mrefu ukapita, wameweza kupata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna watu katikati yetu wamepata viwanja, kuna watu katikati yetu wamejenga nyumba, kuna watu katikati yetu wamefanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo yule anayeamini anapokea.
Amen.
Kwa hiyo ule mwaka wa kumzalia Bwana matunda tumemuona Mungu akifanya, tumekuwa na semina mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo tumeona Mungu akitenda kwa ajili ya utukufu wake. Na hata Mungu ambariki yule ambaye alitunga ule wimbo wa njooni tumzalie Bwana nini matunda. Maana yake ndivyo neno la Bwana linapokuja inatakiwa liwepo katika nyimbo, liwepo katika t-shirt. Ndio maana wakati mwingine tumekuwa tukitoa zile stika. Zile sio stika za upako, hapana, bali ni stika za kukumbusha kwamba huu ni mwaka wa aina fulani, na wale wanaoamini wanapokea kile ambacho Mungu amekileta. Na pia inaweza kila kanisa au kila mchungaji akawa amepewa neno lake la kuongoza kanisa lake, lakini wakati mwingine unaweza ukashangaa neno limekuja likawa limeingiliana na makanisa mengine, sababu Roho anaongea yule yule mmoja, anazungumza na watu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na neno ambalo Mungu amenipa mwaka huu sio tu kwa ajili ya kanisa la kwetu, bali hili ni kwa ajili ya kanisa la Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hata wale wanaotufuatia kwa njia ya mtandao, mahali popote, hili ni neno ambalo linakwenda kutuongoza katika mwaka huu wa 2026.
Amen.
Na kila mwaka tulikuwa kwenye mkesha, lakini mara nyingi tumeona kwamba wakati mwingine muda unakuwa ni mdogo, na kwa sababu ya kupokea mwaka. Kwa hiyo tukaona mwaka huu tubadilishe kidogo, kila Jumapili ya mwisho basi tuweze kurelease ile neno la kinabii kwa ajili ya mwaka unaokuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanao furaha wanataka kusikia neno la mwaka?
Amen.
Amen, amen, amen. Na mimi nimekuwa nikiomba Mungu sana anipe neno ambalo litakuwa la baraka. Ni muhimu sana pia Mungu usikie vizuri, na unapotoa litoke katika ule ubora ambao Mungu anautaka. Na kitu cha kugundua pia, neno la kinabii kila tukijaribu kutoa kila mwaka kumekuwa na vikwazo, lakini bado neno litatoka. Amen. Litatoka. Kwa hiyo namwamini Mungu kwa ajili ya neno hili la mwaka huu ambao ametupa kwamba litakuwa lina baraka. Amen, amen, amen. Basi kama unaandika, hebu tuandike kitabu cha Hagai, afu ndio nitasema ndio neno letu linatoka pale kitabu cha Hagai.
Sura ile ya pili na mstari wa 9. Hapo ndipo neno letu la mwaka linapotoka. Kitabu cha Hagai sura ile ya pili na mstari ule wa 9. Anasema kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Hebu piga kelele kwa sauti, sema utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Baba, kwa jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya neno hili, ukapate kutusaidia tuweze kuelewa kile ambacho Mungu unasema nasi katika siku ya leo, na watu wako wakapokea neno hili na likalete matokeo katika maisha yetu kwa jina la Yesu, amen. Sasa mwaka huu 2026 ambao unakuja utakuwa ni mwaka wa utukufu.
Amen.
Amen. Amen. Shangilia tena kwa Bwana, mwaka wa utukufu. The year of glory. Amen. The year of what, jamani? Glory. Mwaka wa utukufu. Kwa hiyo tutatembea katika hapo. Tutatembea katika hapo. Kwa hiyo ni mwaka wa utukufu. Amen. Kwa hiyo kama unaandika the year of glory. Mungu akitupa neema kwenye mabango, kwenye bana tutaweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa labda kwa kifupi tu nielezee, na leo naweza nikautembea huko na kule, lakini nataka kuambia sasa, ili huo mwaka wa utukufu uone ufanye mambo gani, ili kwamba sasa uone ule utukufu wa Mungu ambao tutataka tuone. Na kama nilivyosema, neno hili Mungu amelipa sio kwa ajili ya kanisa Maranatha peke yake, bali ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utukufu. Sasa kwa Kiebrania ile neno utukufu ni kabod. Kabod ikimaanisha kabod kabisa, K A B O D, kabod ikimaanisha uzito. Unaposema kabod uzito, wale ambao wanafahamu dhahabu sababu inapimwa zaidi, cheni inakuwa na gharama zaidi kadri ile karat yake inapokuwa nzito, si kweli jamani?
Amen.
Gramu zile zinapokuwa nzito ndivyo ambavyo unashangaa kwamba unaweza mtu amevaa cheni ukashangaa ni milioni 3, milioni 6. Kwa nini? Uzito wa ile karat amebeba. Kwa hiyo tunaposema utukufu wa Mungu tunazungumzia ule uzito wa Mungu na ile utukufu wake. Tunaposema kabod kwamba ule uzito wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni uwepo wa Mungu, ule uzito wa ule uwepo wa Mungu. Wanasema wakati utaenda kuangalia huku mbele, utukufu wa Mungu ulikuwa unatokea kwenye taifa la Israeli. Anasema kuna wingu zito. Watu wakishaona lile wingu wanaona tayari hapa Mungu ameshuka, na Musa alikuwa anaingia kwenye hema, alafu watu wanaabudu huko walipo. Kwa wanaona ule uzito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa Kigiriki anasema ni doxa, kumaanisha ni tathmini, tathmini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa Kilatini ni gloria, kama glory inapoandika gloria kwa Kiingereza, lakini gloria ikimaanisha umaarufu. Nataka uelewe tu kwamba kwa hiyo utukufu unamaanisha uzito, lakini hii inamaanisha umaarufu, na ndio watu wengi wanafahamu kwamba unaposema huyu ana utukufu, maana yake ni maarufu, huyu mtu ni maarufu. Sasa tunaweza kuona. Kwa hiyo lakini tafsiri nyingine ya utukufu ambao watu wengi wanaitumia ni heshima ya hali ya juu inayomfunika mtu au kitu. Ni heshima. Kwa sababu mtu huyu ana utukufu, maana yake ni heshima. Unaambiwa Sulemani jinsi ambavyo alikuwa ana mali, ana hekima, watu walisafiri kwenda sehemu mbalimbali wakaone ule utukufu. Tuko pamoja jamani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo wakaona ule utukufu wake. Kwa hiyo ni heshima ya hali ya juu inayomfunika mtu kwamba hii ana utukufu. Na tunaposema kwa mfano, tunaposoma hapa.
Ya nyumba ya Mungu hapa ilipojengwa, ilijengwa na mawe ya thamani. Hekalu ilijengwa na mambo ya mawe ya thamani, ilikuwa ni kanisa la utukufu, hekalu la utukufu. Ndio maana anasema, alikuwa anazungumzia jengo kwamba utukufu wa nyumba hii, maana yake jinsi ambavyo ilikuwa imejengwa, na tunafahamu hekalu ilikuja kubomolewa baadaye, lakini ilikuwa ni hekalu lenye utukufu kutokana na yale mambo ambayo yalijenga. Sasa leo hatuzungumzii hekalu, hapana, bali tunazungumzia kanisa la Mungu. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkubwa. Kwa hiyo nimesema utukufu wa kanisa la mwisho. Mungu alikuwa ananipa, nilikuwa naangalia jinsi ambavyo kanisa lilivyo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba kanisa la kwanza na sasa hivi kuna tofauti. Lakini tunapozungumzia pia utukufu wa Mungu sasa tunazungumzia ni ule utakatifu wa Mungu. Tunazungumzia utakatifu wa Mungu. Tunazungumzia uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuja kuona utukufu wa Mungu unahusishwa sana na utakatifu, unahusishwa sana na uwepo wake. Kuna wakati hasa utukufu wa Mungu ulishuka, hata wale makuhani wakashindwa kufanya zamu zao, kwa sababu ule utukufu ulishuka, Roho wa Bwana akashuka kwa kipindi kile, kwa sababu utukufu wa Mungu, nyumba ile ikafunikwa, wakashindwa kufanya zamu zao. Ndio tunasema tunataka tuone huo utukufu sasa wa Mungu katika siku za mwisho, ule uwepo wa Mungu katika siku za mwisho. Kwa hiyo tunaposema ni mwaka wa utukufu, maana yake tunazungumzia sasa huo umaarufu, tunazungumzia huo uzito, tunazungumzia utakatifu, tunazungumzia uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuja kuona kwa hiyo ule uwepo wa Mungu unapokuwepo kuna mambo yatakayotokea. Kwa hiyo tunapozungumza nataka uelewe katika nyanja kama hizo ambazo tunazungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye ile Samueli wa kwanza, utukufu wa Mungu ulipoondoka, Samueli wa kwanza tuangalie pale kidogo. Samueli wa kwanza tuangalie pale, nataka uelewe. Samueli wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 17 mpaka 21. Unaweza ukasoma mwenyewe pale yote, lakini 17 anasema yeye alileta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na hao wawili wanawake wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Naomba uangalie neno hapo, sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, tena mzito. Naye alikuwa ameamua ile kwa miaka 40. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa ni mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutolewa kwa sanduku la Mungu na kwamba mkewe na mumewe wamekufa, akajinamisha akazaa, maana uchungu wake ulimfikia. 20. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria katika karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Lakini hakujibu wala kumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi. Nilikwambia pale Ikabodi ni mojawapo. Sasa Kabodi ni utukufu. Ikabodi maana yake utukufu umeondoka. Karibu na usiogope, lakini akajibu hakumtazama, akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli kwa sababu ya sanduku la Mungu lililokuwa limetwaliwa na kwa sababu ya mkewe na mumewe. Nao akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Bwana limetwaliwa. Nataka uelewe. Kwa hiyo tunapozungumzia sanduku la Mungu hapa, wanaweza kuwa wanapigana na Wafilisti na ikafika mahali wakaliteka sanduku. Sasa hapo ukisoma katika muktadha utaona kwamba sanduku lilikuwa linaelezea uwepo, naelewa vizuri. Maana yake ile sanduku, Mungu akae kwenye sanduku, lakini ile sanduku ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu. Na pia Eli pia naye alikuwa ana utukufu wake. Kwa hiyo naye alipokuwa ameondoka, maana yake Eli alikuwa anamwakilisha Mungu. Maana yake mtumishi wa Mungu ameondoka Na wale watoto wake wameondoka, maana yake utukufu umeacha Israeli. Kwa hiyo hapo aliposikia hivyo Eli, basi akafa, akaanguka, kwa maana alikuwa anajua wao kushinda vita ni Mungu, ni ule uwepo wa Mungu katikati yao. Na hata Wafilisti walielewa na wakajua kwamba siri yao wana wa Israeli kushinda ni kitu gani, kitu gani kinawapa jeuri. Ndio wakajua kwamba kupitia mashehe wao kwamba sanduku la Bwana ndio siri. Na ukasoma mwenyewe huko Samueli, siko huko, sikuzungumza leo, lakini sanduku likachukuliwa wakalipeleka, na walipigwa sana huko, watu walikufa huko, Mungu aliwatandika sana. Mungu wa pawa akaanguka mbele za Mungu akapigwa, kwa sababu utukufu wa Mungu, sababu huwezi kuchukua tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo nataka uone kwamba kwa hiyo ilipoteza, na ndicho ambapo sasa hivi ndio maana nataka uelewe kanisa kama kanisa limepoteza ule utukufu. Sasa sasa hivi ni Ichabod, watu wanafanya kama kawaida, watu wanafanya kama mazoea, lakini tunataka kuangalia mwaka huu unaokuja tukaona utukufu wa Mungu. Kanisa likawe na heshima. Najua sasa hivi naomba mnisikize vizuri, wapendwa, naomba mnisikize. Na sasa hivi neno nalizungumza kwa kanisa la Maranatha na kwa watu wanaosikia huko waliko. Sasa hivi unapozungumza mtu aliokoka, sasa hivi unapozungumza habari ya watumishi, kila mtu akimwona mtumishi anamwona ni tapeli. Ni uongo jamani? Ni uongo? Mama Tariki nataka ni uongo kweli? Kama anaonekana tapeli, kama ukisema kanisa watu wanaona biashara. Mnanipata nachokisema? Yaani kitu wanachokiona, maana yake utukufu umeondoka ndani ya utukufu umeondoka Ichabod. Sio hivyo ambavyo Mungu aliacha. Kwa hiyo lakini utukufu unapokuwepo kuna kitu tofauti ambacho nataka uelewe sasa, na wewe uangalie tunapozungumza mwaka wa utukufu. Usijiangalie tu wewe mwenyewe kama unataka kuwa maarufu. Siangalie, lakini angalia kama kanisa. Naomba unielewe mtoto wa Mungu. Mungu alituacha duniani ili tuhubiri Injili, wenye dhambi waokoke, wenye dhambi wabadilike. Na matatizo na shida zote, kama utukufu unapokuwepo, vitaisha tu vyenyewe. Na sasa hivi nasema watu wana fake glory. Yaani wanajaribu kutengeneza artificial glory, kwamba kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu. Najua leo hii nimehudhuria makanisa mengi, unakuta kitu cha ajabu sana kwamba yani hata mapepo jinsi ambavyo watu wanavyotoa, wakati mwingine uweza kaangalia mtu anaangalia anasema hii fake. Naomba nisikize vizuri. Yaani unaangalia sasa kweli hivyo jinsi ambavyo unakuta labda mtu anaongea na pepo, sio na mara, hey, niambie umetoka wapi, umetoka mahali fulani, unaitwa nani, umekuja kufanya nini? Alafu anaambia tulia kidogo. Anasema namsikia, anaanza tena wanapiga story. Sio mbaya vizuri. Wanapiga story, kawaje, wewe, pepo mpaka anamchamba, anaongea. Unasikia? Sasa lakini sasa hii kweli huyu pepo mpaka mnaweka break. Alafu anaongea. Lakini tukumbuke kwamba pepo ni baba wa nini? Wa uongo na shetani. Lakini kwa hiyo unakuta na watu ndio wanapenda kabisa. Yaani hiyo nakueleza. Na watu wakaona kwamba sasa hapa, lakini sisemi kwamba wakati Yesu alizungumza, alimuuliza jina lako ni nani? Alizungumza. Hakupiga story tena, hakuendelea tena. Lakini tunapojaribu ili watu watuone kama tunaweza kuongea, kama tuna upako na wasifanye, lakini Yesu alisema funga kinywa, toka. Tuko pamoja. Kwa hiyo kuna mambo mengi leo, wakati mwingine mahali nikaenda kwamba pepo anatolewa kwa mtu mmoja aingie kwa mtu mwingine, alafu aanze kuongea kupitia yule mtu mwingine. Vitu vya ajabu wakati mwingine. Lakini vyote huo ni utukufu unapoondoka. Watu tunajaribu kwamba tuonekane tuko hivi. Sasa pepo anaweza akasema vitu vingine ambavyo vipo, anaweza akaviona, anaweza akajua, lakini kumbuka uongo utakuwepo tu hapo. Na wakati mwingine watoto wamegombana na watu. Tulikuwa hapa juzi tumekemea pepo mmoja hapa, alianza kuongea. Siku ile ningeamua kuongea hapa, Tumeongea kweli kweli. Na unasikia mama yangu sijui labda nani, unaanza kuchukia mama yako, unaanza kuchukia mtu fulani. Yaani ni uchonganishi ambao unatokea, ni utambuzi ambao unatokea. Mungu atusaidie sana. Lakini haya yote, na hata wakati mwingine tunaweza kuongea, wakati mwingine karama ile ya neno la maarifa, na pia kwa upande mwingine kuna karama ya utambuzi ambayo pepo anaweza ndio anatumia mambo ya kienyeji. Anaweza akajua jina lako, akajua ukoo wako, akafahamu, akajua kabisa kwamba wewe unaitwa fulani. Pepo anaweza akafahamu hicho kitu. Lakini huo ni wakati gani? Ni roho ya utambuzi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba utukufu unapoondoka watu wanaweza wakafanya mambo yao, lakini tunataka tuone kweli. Mungu alituambia toeni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema tuombe nao, alisema toeni pepo, kemeni pepo. Wala shetani hakusema ukweli hata siku moja, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa uongo. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Nisikize kidogo, tutaona, tutaenda na Mungu anasema sasa tutaona. Sasa kwa ishara hizi mapepo yatatoka. Na wakati mwingine Yesu mwenyewe hakutaka hata pepo waseme chochote. Alikuwa sasa, funga kinywa toka, funga kinywa mtoke, wanaondoka. Na watu wanavutwa sana wakati mwingine pale unapoona mtu anakuambia mambo yako, mtu anasema, na wakati mwingine hata wakati mwingine wanachukua historia watu wengine wanakuja kusema, lakini utukufu wa Mungu ukija, tutamwona Mungu kwa jinsi ya tofauti.
Amen.
Uwepo wa Mungu, watu watafunguliwa, mapepo yatatoka. Sisi tutakuwa pepo litoke, hatuna habari na hiyo. Pepo toka, haleluya. Watu waweke huru. Wakati mmoja nikapata ushuhuda mmoja wa mchungaji mmoja namfahamu. Kuna kwenye kanisa moja walikuwa wanakemea pepo. Walikuwa wanakemea pepo. Ile pepo ikasema nimetumwa na mchungaji fulani, simkwambii jina. Ileta mtafaruku sana. Na watu wakisema hivyo, watu wataamini. Labda kwambia hivi kwa mfano, pepo alikwambia wewe ni mzinzi. Wewe unakemea utafanyaje? Umetoka kuzini. Utasema kwamba pepo huyu nani? Muongo. Sasa ukiamini moja, amini yote. Jina Bwana ni pesa. Kwa hiyo kuna mambo yanayoenda ndani ya kanisa ya ambayo hayapo, ni utukufu ambao watu wameuwazima. Lakini Mungu akishuka, na ndio tunaomba ule utukufu wa Mungu, ule uwepo wa Mungu, tutaona mambo ya ajabu yakitokea. Tutaona kanisa likiwa na heshima tena. Watu wataona tena kama sisi tunafanya mambo ya ajabu, lakini watamuona Mungu, kwa maana ishara zilizofanyika na mitume, watu walitaka kukana, lakini wakasema huyu ni Mungu. Yaani hawakuwa na uwezo wa kukataa. Yaani ule kiwete alipotembea wakasema huyu ni Mungu. Kwa hiyo tunataka kwamba watu wakiona, naomba niseme kitu kimoja. Waganga wataendelea kuwepo, wapigaji wataendelea kuwepo, lakini watumishi wa Mungu wa kweli pia watakuwepo. Watu wenye utukufu waliobeba utukufu wa Mungu watakuwepo, na watu wapiga dili watakuwepo, kwa sababu ni maandiko. Maandiko hatutaweza kuyapinga. Yanasema siku za mwisho mitume wa uongo watatokea, manabii wa uongo watatokea. Lakini sasa kwamba bila kusema kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa, utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa, japokuwa upinzani utakuwepo, lakini bado katikati ya upinzani huo huo nguvu za Mungu zitaonekana. Katikati ya upinzani huo huo uwepo wa Mungu utaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama umebeba utukufu, maana yake ule uzito wa Mungu umeubeba. Ukitokea mahali watu wanaona ule utakatifu wa Mungu umeubeba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa lazima tunasema utukufu kama kina Petro tuliwaona jinsi wanavyofanya. Tunachozungumzia utukufu wa mwisho kwamba kanisa la Mungu katikati ya hali yoyote ile litasurvive. Kanisa la Mungu litajitenga, na ndivyo nasema ni unabii. Mwaka huu unaokuja 2026 Mungu ataenda kuwatenga wale wa kweli na wale wa uongo, wataonekana. Wanaofanya usanii wataonekana, na wale wanaofanya ukweli wataonekana, kwa sababu utukufu wa Mungu upo katikati yetu. Petro Ni kumuona Mungu mwenyewe. Anayetenda ni Mungu, anayefanya ni Mungu. Hata wewe kama utakaa, ule utukufu utakuwepo juu yako, kuna vitu vitaonekana. Kwa hiyo kanisa la kwanza, kanisa la sasa limepoteza. Tunasema hii kaboti, sanduku la Bwana, uwepo wa Bwana, sanduku wepo, uwepo wa Bwana umeondoka. Ndio maana tunapigwa, ndio maana tunadharaulika. Lakini kama utukufu wa Mungu utakuwepo, watu watamuona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwambie Mungu, natamani huo utukufu ndani ya kanisa, maombi ndani ya kanisa, nataka kuona Mungu arudishe tena, ili kwamba kanisa liwe kama ambavyo Mungu ametaka anapoliangalia ndani ya mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena. Sema amina tena. Haleluya. Nataka uelewe kusema utukufu wa mwisho, kwamba kanisa la siku za mwisho. Sawa, kutakuwa na ziki, kutakuwa na tabu, lakini bado tutasurvive katikati ya vita vitakuwepo. Hao Wafilisti walikuwa wenye nguvu, lakini sanduku lilipokuwepo wana wa Israeli walishinda. Kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye kila chochote, utukufu wa Mungu unapokuwepo hauna wasiwasi. Maana yake inazungumzia uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka tuangalie kwa kifupi. Tumeona kwamba utukufu uliondoka ndani ya kanisa, na hata sasa hivi kwenye kanisa utukufu umeondoka. Tuna majengo mazuri, naomba nisikie vizuri, tuna vinanda vizuri, watu wanapiga, tuna kwaya, watu wana step, lakini hiyo yote haina maana kama Mungu hayupo. Hiyo haina maana kama uwepo wa Mungu haupo, haina maana. Lakini pale watu wanakuwa na hofu kama ni Mungu, sababu sisi sio kama kwenye disco. Kama kusifu sio mpaka hata vinanda, sio mpaka ngoma, sio mpaka mataa. Ule utukufu wa Mungu. Zamani wakati tunaokoka tulikuwa tunapiga makofi na Mungu anaonekana. Yaani tunapiga makofi, uwepo wa Mungu unaonekana, sio vyombo. Kanisa hivi unaangalia tuna vyombo, tuna makanisa yenye AC, lakini Mungu hayupo ikabodi. Mungu asaidie sana. Kana nataka muombe Mungu kama tunatamani tunapoingia huu mwaka wa utukufu tumuone Mungu. Baba, kama uwepo wa Mungu unapozungumza, ule uwepo, ule udhihirisho wa uwepo wa Mungu katika ibada zetu zisiwe kame. Wewe na ibada ni wewe, usiangalie watu. Sababu watu wengi wanaangalia kanisa. Ni wewe ndio unaubeba utukufu wa Mungu. Watu wanapokuona mama nyumbani kwako, umebeba utukufu wa Mungu. Wanapokuona kama ni mchungaji, umebeba utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu unapokuwepo unakufunika, unakuwa wa tofauti. Yaani watu wakikuona wanakuona wa tofauti. Hata mwenendo wako, hata unavyoongea, hata unavyofanya mambo, kuna kitu tofauti. Kuna ule utukufu wa Mungu ambao umeubeba, hata kama huna pesa, hata kama uko vipi, hata kama hujasoma, ule utukufu ndio ambao unaokubeba, ndio watu wanaona ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ndio ambao unakupa kibali. Halo, ule uwepo wa Mungu ndio unakupa kibali, ndio unakusaidia. Tunachotaka uwepo wa Mungu ndani yako urejee. Uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ndani yako. Unasema nataka niwe tafsiri ya uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu kama uwepo wa Mungu, kama ndani yako, kama kuna uwepo wa Mungu, na hiyo uwepo italeta hofu ndani yako. Kwa hiyo tunaposema kwamba mwaka wa utukufu, lazima ujiweke katika maeneo hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ufanye nini sasa katika mwaka unaokuja? Jambo la kwanza na mambo yatakayotokea ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Kukaa katika uwepo wa Mungu. Ili utukufu wa Mungu uonekane kwenye maisha yako, lazima ukae uweponi mwake. Kwa hiyo mwakani tunapozungumza, moja ya kitu cha msingi ambacho nataka nikwambie ni wewe kukaa katika uwepo wa Mungu ili kwamba uweze kupata utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna shortcut nyingine. Kwa lazima watu wakae uweponi mwake. Tunapozungumzia watu wakae uweponi. Ukiangalia kwenye sura ya 34, sura ya 24, samahani, 24 kitabu cha Kutoka 24.
15 mpaka 18 pale tuangalie pale. Asa Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunikiza mlimani. Sasa kuna sana huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likafunikiza siku 6, na siku ya saba akamuita Musa toka katikati ya lile wingu, na ukaonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima macho pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akakaa huko katika ule mlima siku 40 usiku na mchana. Musa akakaa katika lile wingu na katika ule utukufu wa Bwana. Majamaa, sikia vizuri. Sasa cha kwanza, ili utukufu wa Mungu uwe kwenye maisha yako, lazima ukae uweponi mwake. Naomba nisikie wapendwa, hakuna shortcut ya nyingine kwamba kukaa katika maombi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42, asema walikaa katika fundisho la mitume, katika kumega mkate, katika kusali. Halo, walikaa kanisa la kwanza ili kuona ule utukufu unaoona, kuona ile miujiza ambayo ilikuwa inatendeka, watu walilipa gharama. Maana yake hakuna uwepo wa Mungu wala utukufu wa Mungu kama watu hawajakaa kwenye maombi. Wangapi wananifuata jamani? Halo, wangapi wananifuata? Naomba nipunge na wangapi ananielewa? Wangapi wananielewa? Hakuna kama haupo katika uwepo wa Mungu, hakuna chochote. Hakuna. Kwa hiyo ule udhihirisho. Sababu naomba nisikilize, niangalie. Mungu ni omnipresent. Sawa? Tunaposema omnipresent, yupo kila mahali wakati wote. Maana yake sasa Mungu yupo mpaka kuzimu, yupo. Kila sehemu Mungu yupo. Kwa hiyo hakuna wakati Mungu hayupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna wakati Mungu hayupo. Mungu yupo wakati wote. Lakini ule udhihirisho wa utukufu wa Mungu unapatikana kwa maombi. Kwa kanisa au mtu yeyote ambaye atakayeomba, huyo ndiye atakuwa na utukufu. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo atakuwa na utukufu. Jua halina nuru yake yenyewe. Na ni mwezi, sinafahamu. Mwezi hauna utukufu wake wenyewe. Hauna mwanga. Unaakisi kutoka kwa nani? Kwa jua. Kwa hiyo mwezi ukiakisi ndio unaona sasa usiku na wenyewe mwezi unafanya nini? Unatoa nuru. Lakini bila jua hakuna. Kwa lazima kama unataka mwaka huu wa 2026 kuona utukufu wa Mungu, kama kanisa nataka kuona utukufu wa Mungu, lazima ukae kwenye maombi. Na nimeona, naomba nisikilize. Kadri unavyokaa, naomba nisikilize. Kadri unavyokaa, ndio maana kuangalia jambo lingine ambao utukufu wa Mungu unaleta kwenye maisha yako ni utakatifu. Sasa kadri unavyokaa kwenye uwepo wa Mungu, kuna vitu vinakufa, kuna vitu vinaharibika ambao vya kimwili vinakufa. Najua leo hii watu wanashangaa. Najua, hebu jiulize vizuri, kwa sababu naomba nikusaidie kidogo. Bwana asifiwe sana. Hivi wokovu wa kina Petro na wa kwetu una tofauti? Naomba niangalie jamani, kuna tofauti? Kuna tofauti? Lakini wakina Paulo kuna tofauti, lakini ukiwaona ni kama ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ukimwona Paulo, ukimsikia Paulo, labda unafikiria ni malaika fulani ameshuka, lakini hamna. Paulo aliokoka. Paulo alikuwa ni muuaji. Paulo alikuwa anatesa kanisa, lakini alipokutana na Mungu maisha yake yalibadilika. Sasa siri ya kubadilisha maisha yako. Leo tuna watu waliokoka sana, wanaitwa wameokoka, lakini maisha hayaoneshi. Kwa sababu utukufu, watu wanaona sasa huyu kweli kaokoka, lakini siri ni watu kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo jamani, naomba Vitu tunapitia, lakini vile vitu vinakufa kwenye maombi. Kiburi kinakufa kwenye maombi, roho ya uzinzi inakufa kwenye maombi, kama ni ulevi unakufa kwenye maombi, kiburi kinakufa kwenye maombi, usengenyi unakufa kwenye maombi. Kama unavyomkaribia Mungu ndivyo ambavyo unataka kufanana. Ndio nasema kwamba hitimisho la utukufu wa Mungu ni utakatifu wa Mungu. Watu wanaweza wakafeki kila kitu, wanaweza wakafeki kukemea mapepo, wanaweza wakafeki kufanya miujiza, lakini hawawezi kufeki utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kanisa la Bwana linahitajika ule utakatifu wa Mungu, kwa anaposema uweponi mwake, kadri unavyoomba ndivyo unabadilika, hakuna atakayekuhubiria. Kwa hiyo tamani mwakani mwambie Mungu, eka malengo yako, lakini maisha yako yaangalie maisha yako ya maombi. Na inasikitisha tunapoangalia kanisa la leo, mikesha imekufa. Kanisa la leo, ibada za maombi watu hawataki. Haiwezekani tukaona miujiza mikubwa, utukufu wa Mungu kama hatuombi. Kuwa na kanisa la watu wengi sio tatizo. Watu wanaweza kuwa na ukajaza uwanja wa taifa sio tatizo. Je, wale watu wamebadilika? Unajua tumedanganywa na idadi za watu. Mungu anasema walipo wawili watatu yupo katikati yao. Mungu anaangalia kuna kanisa, kuna mtu anaweza kaa kwenye mtaa akawa ni tishio, kwa sababu anavyoomba kuna kazi za adui zinavunjika, kwa sababu anavyoomba kuna mambo yanatokea. Lakini wewe maisha yako ni ya kawaida, hauna maombi, hauna maisha yako ni kawaida, unategemea maombi ya mtu mwingine, hayatakusaidia sana. Kama kanisa litaelewa, ndipo utaanza kuona kila mmoja anaona utukufu wa Mungu. Tayari unaona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu unapokuwa, dhambi haiwezi kusogea katikati yako. Yaani pale ambapo ufike mahali kama hujaomba unaona kama umetenda dhambi. Kanisa ambalo haliombi halitakuwa na athari kwa mwili wa Kristo. Haitakuwa na athari kwa shetani. Haitakuwa na athari. Kwa lazima tunasema kwamba Ikabod, utukufu wa Mungu umeondoka. Na ndio maana tunashindwa kuona ile neema ya Mungu, nguvu za Mungu. Watu walikuwa wanakaa, wengine mapangoni, wako watu wanaomba. Kwa hiyo lazima mwakani kama tunataka kuona utukufu wa Mungu, lazima watu wajikalie kwenye maombi. Na kwa hiyo kama tunavyokuomba, ndio tunasema upako inatoka kwenye maombi. Tunaposema nguvu za Mungu zinatoka kwenye maombi. Tunaposema hiki, ndio hiyo ndio watu wanaposemaga. Lakini unaomba ndugu yangu, maisha yako yakoje? Unafunga mara ngapi? Haiwezekani. Kama lazima kanisa tukitaka kuona utukufu wa Mungu, lazima turudi kwenye msingi. Sasa utukufu wa mwisho. Ukisoma pale akina Petro kwenye sura ya 6 mstari wa 2 anasema kuanzia sasa, Matendo ya Mitume, hatuta tena hangaika na kugawa chakula. Hatutahangaika na mambo mengine, tutafanya mambo mawili tu, tutaomba na kusoma neno. Basi hataki mengine. Mimi nakwambia kutoka hapo kuna mambo yatatokea. Kama kila mtu akaamua mahali hapo kwamba maisha yangu ya maombi mwakani nataka nione utukufu wa Mungu, utashangaa. Musa alikaa siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa. Sasa nikwambia hapo, Musa alikuwa hajafunga, alikuwa uweponi mwa Mungu. Sio kajaribu na wewe, nakaa nataka uwepo wa Mungu siku 40, siku ya 20 tutakuja tutakuimbia ni agieni ni agieni, utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukifunga ujalo wa na maji siku 40 kama sio katika uwepo wa Mungu, yaani umeamua tu mwenyewe, lazima utaondoka. Na sasa watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Yuko mchungaji mmoja kule Zambia alifunga, hasa anafunga siku 40, siku ya 20 walikuta ni mifupa ameshakauka. Mungu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo sikwambii kwamba ukafunge siku 40 kama ni kwenye uwepo wa Mungu ambao Musa alikuwepo pale, hakusikia njaa uweponi mwake, hakusikia. Maana yake utukufu ulikuwa ni mkubwa zaidi, ni tofauti. Kwa Mungu alikwambia na huko uweponi mwako nataka kufunga siku 40, funga. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Unaweza kufunga siku 7, masaa 24 inawezekana utakufa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nimuone Mungu mwakani kama kaa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tuone uwepo wa Mungu, tuone utukufu wa Mungu, lazima kuomba. Lazima kuomba. Shetani anaacha kufanya hapo, utaona miujiza inatokea mpaka unashangaa. Unafikiri kuna Petro mpaka anatembea kivuli kinaponya, ilikuwa ni kawaida? Hamna. Alikuwa anaomba katika uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu unaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa sio tu kwamba nasema ni mwaka wa utukufu ukakaa nyumbani unasubiria, hapana. Lakini kuhubiri na kushuhudia kwa nguvu mwakani. Ukisoma pale 5 na 7 mstari wa kitabu cha Kutoka, tuangalie pale Kutoka hiyo, Kutoka 34, twende pale 34, Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 5. Sasa Bwana akashuka ndani ya ile wingu akasimama pamoja nao huku akitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Haleluya. Maana yake anatangaza, maana yake kuhubiri. Mungu amejaa rehema. Amen. Amejaa kweli. Kwa hiyo tukawaambia watu waliokuwa dhambini, uwepo uliposhuka na uwepo wa Mungu uliposhuka, sababu anasema Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo kama tunaenda kuhubiri mtaani, kama kuna uwepo wa Mungu, watu watahukumiwa mioyo yao na wataokoka. Sura ya pili ya 38, Mathayo Mitume 2:38. Wakati Petro akahubiri pale ule ujumbe wake, anasema alipohubiri wale watu walichoma mioyo na wakasema, tufanyeje ndugu zetu? Maana yake kama tutakuwa tumeomba au tukahubiri, watu wanachoma mioyo wanaokoka. Lakini ukienda na maneno yako mazuri hakuna mtu anayeokoka. Kwa hiyo anasema kwamba mwaka huu jiwekee malengo kwamba nitahubiri sana, nitaenda mtaani nitahubiri, kama utatumia vipaza sauti, kama ni nyumba kwa nyumba. Ndio maana tunaposema neno la mwaka ni ramani ambayo ina ya kufanya. Baada ya kuongea hapa nakupa ramani kwamba ufanye nini mwakani, utegemee nini mwakani, ili kuona utukufu wa Mungu ni watu kwenda mtaani na kuhubiri. Na ndio kazi tulioachiwa. Zamani watu wanahubiri kila mahali, mtaani watu wanahubiri. Ndio hiyo watu wanaokoka wanakaa kanisani. Sasa sijaelewa ni nini. Hebu mwenzangu mimi sijakuelewa. Unamaanisha nini? Hivi kweli watu wataokoka wakaja kanisani? Wewe msikilize, naomba msikilize kwa matali na wengine. Shetani ana shida sana. Watu wakaamua wajifungie waombe. Hana shida nayo. Hiyo haina shida. Ombeni sana. Maadamu mtaomba na msiende. Kama kanisa litaomba na likaenda mtaani, maana yake sasa ndio huko tutaona, tutatangaza, tutaona matendo makuu ya Bwana. Walipokaa na Yesu akawatuma wale 70, wakaenda wakarudi na ripoti. Oh Bwana, mapepo yanatutii. Najua ili uweze kuona kile ulichokiomba lazima ufanye kazi. Kama umeomba sasa, nataka viwete watembee, nataka mapepo yatoke, nenda huko kwenye huko sasa. Nenda kahubiri. Lakini leo hii watu wako kanisani tumekaa tena mapambio. Na ndio maana wakati mmoja Mungu akaleta shida, akaleta tabu kwenye kanisa. Watu wakapigwa, wakatawanyika, kwa sababu walikuwa wamekaa wanataka kwenda kuhubiri, wakatawanyika. Sura ya 8, wakakimbia kule. Biblia inasema kila walipoenda walihubiri Injili. Kanisa lazima mwaka unaokuja tuhubiri Injili kwa nguvu. Wako watu wanakufa kwenye dhambi, wako watu wenye shida, wanahitaji kusikia. Kanisa leo Bwana niguse, leo ni mimi Bwana, nitaenda, nisaidie. Tayari umeshaomba na sasa unakwenda. Lakini jambo lingine, tegemea kuishi maisha matakatifu. Jiwekee lengo. Hapa utaangalia mstari wa 7, anasema mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala Ficha. No, no, no. Nenda kwa Mungu. Kama Mungu ni wa rehema, asaiweni watakatifu kama alivyo mtakatifu. Maana yake tunatakaswa kila siku. Kwa lazima uamue kuishi maisha matakatifu. Kuna mahali hautakwenda, kuna vitu hautafanya kwa sababu ni mtakatifu. Unatunza utakatifu, unatunza uwepo wa Mungu. Kwa maana ukitenda dhambi ule uwepo unaondoka. Naomba nisikie vizuri, naomba nisikie leo. Kadri unavyokaa na Mungu karibu, ndivyo ambavyo dhambi inakaa mbali na wewe, kwa sababu haufanyi dhambi kwa sababu unaonekana na mtu, bali unaangalia kwamba huyu Mungu ambaye jinsi alivyo mtakatifu, jinsi ulivyo karibu naye, hautaweza kutukana, hautaweza kuwa na chuki, hautaweza kuwa na hali ya kutokusamehe, hautaweza kuwa nayo. Kila utakuwa unaishi, watu wakikuona wanaona kweli huyu ni mtakatifu, kweli huyu kaokoka. Hata mume wako anapokuangalia anaona ile sura ya Mungu, yaani anakuona jinsi ambavyo ulivyo. Kama maisha yako mwakani mwambie Mungu nataka yale maisha matakatifu. Najua leo tuna watu wako makanisani lakini utakatifu haupo. Utakatifu haupo kabisa. Sisemi kwamba hakuna watakatifu hapo, lakini wengi walichanganya. Mtu akikutana na mchungaji, ni mtakatifu Cecilia, hata anapokusalimia unasema huyu ni malaika. Amen. Lakini maisha yake hayako sawa, hayako sawa. Au unaangalia kwa huruma hivyo ni kama mtakatifu kweli. Unapoimba hapa haya tunasema tukutana wewe mtaani huko, kama ni matusi, wewe ndio inasema kwa kile chombo cha kurushia, wewe ndio kile chombo cha kuchomolea matusi. Maisha yako hayako sawa. Lakini kama mwambie Bwana nataka, unatamani kwamba nataka watu wamuone Mungu kupitia mimi, sio rahisi. Wakati mwingine utakwazwa na watu, watakukwaza watu, watakukwaza, watafanya hivi, unafanyaje? Na unataka upigane, na unataka ujitetee, na ni ngumu sana. Wakati mwingine watu hawaokoe kwa sababu maisha yetu hayajamhubiri Kristo. Kanisa sasa hivi ndio wanasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa, kwamba tunatoa ile kanisa kweli, watu waliokoka kweli, kwamba ni watakatifu kama alivyo Mungu, kwa sababu unamuona ile sura ya Mungu. Kama ya kwanza haipo maombi, hauwezi kuwa na utakatifu, hamna. Kwa sababu kadri ambavyo kile ambacho baba yako alichonacho ndicho unachokiakisi. Umeona kile unachokiona kwa baba, anaposamehe wewe utakusamehe, anaporehemu kwa nini utakurehemu? Haleluya. Kwa hiyo mwakani mwambie Mungu, natamani kwamba niwe mtakatifu, nitembee, na ndio kitu kikubwa anaposema. Kwa hiyo yaani tunaposema utukufu wa Mungu, tunazungumzia utakatifu wa Mungu. Hicho. Yaani kwa mfano hata kuchelewa, ukiona kunachelewa kanisani hauoni shida, tayari nini? Ni tatizo. Yaani unachelewa. Kazi ya Mungu asema amelaaniwa kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Unapofanya kwa ulegevu tayari ni shida. Kwa lazima kanisa lirudi kwenye ile nafasi ya kwanza. Kwa hiyo weka malengo mwakani. Achana na kwamba na kwetu kanisani inaonekana. Hiyo ni dini. Sisi hatuko kwenye dini, tuna safari ya kwenda mbinguni. Anasema utukufu hata utukufu, imani kwamba tunaokolewa kutoka neema hata neema. Kama usikae ukajiona tu hamna, lazima upambane. Lazima upambane. Kuna maeneo unaweza kuwa umeshindwa miaka iliyopita, lakini kwa nini mwaka huu usiweke malengo? Kama mimi ni mtakatifu, kama alivyo Baba mtakatifu, ndio tutazungumzia utukufu, ndio haya maeneo tutazungumzia. Haleluya. Lakini jambo lingine, tegemea kuona miujiza kupita kawaida. Tegemea kuona miujiza. Mstari ule wa 10 kwenye hiyo Kutoka 34. Asa akasema, Wote nitatenda miujiza namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendealo. Haleluya! Watu wataona kazi ya Bwana, nitatenda miujiza kwa mikono ya Paulo. Mungu alitenda miujiza bila kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko katikati yako. Uwepo wa Mungu unapokuwepo, lazima miujiza iwepo kwa jina la Yesu. Ukapokee miujiza, ukapokee kama ni gari, ukapokee kama ni viwanja, ukapokee uponyaji, ukapokee kwa jina la Yesu. Mwakani ikawe ni mwaka wa miujiza kupita kawaida, neno kutendealo Bwana. Sema amina kwa nguvu, sema amina, kwa sababu Mungu anatenda kazi katikati yetu.
Amen.
Kwa lazima hayo ndio Mungu alipokaa kwenye uwepo wa Mungu ndio haya aliyopata. Kwa hiyo tunaposema utukufu wa Mungu, tegemea kuona miujiza isiyotendeka katika taifa lolote, hata katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima uangalie tunaposema. Kwa hiyo mwakani anza kuona hiyo miujiza kwenye maisha yako, kwenye kanisa, tuone matendo makuu ya Bwana, lakini unaona inafuatana na kwanza kwenye uwepo wa Mungu. Hata ya maagizo Musa anapewa katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina tena. Lakini tegemea kung'aa katika kila eneo. Tunaposema utukufu, maana yake ni mng'ao. Tegemea kung'aa. Kwa hiyo nakupa tu kwa ufupi uweze kuona mwaka huu. Sasa wana wa Israeli wakaona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake, tena hata alipoingia kusema naye. Wana wa Israeli wakaona uso wa Mungu wa Musa alipokaa kwenye ule uwepo wa Mungu, maana yake alipata ule utukufu wa Mungu. Na anasema hata alipokuja kuongea, kuja kusoma kwenye 34, kwenye 33, kuja kusoma pale unaweza kuona kwamba alikuja ameweka utaji, kwa maana alikuwa hawezi kumwangalia, lakini kwenye huku anasema ule utaji ulitolewa. Jina Bwana barikiwe sana. Kwenye Agano Jipya ule utaji ulitolewa kwa sababu ule utukufu ni mkubwa. Kwa hiyo kung'aa kwa jina la Yesu, ukang'ae kwa jina la Yesu. Sema nitang'aa kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, mwaka 26 nitang'aa kwa jina la Yesu.
Sasa nitang'aa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndoa yangu itang'aa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka mmoja aseme nitang'aa katika jina la Yesu.
Nitang'aa kwa jina la Yesu.
Nataka fanya hivi kwa nguvu, fanya hivi, fanya hivi, fanya ngumi hivi. Sema nitang'aa katika jina la Yesu.
Nitang'aa kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu, nitang'aa katika jina la Yesu. Ndoa yangu itang'aa, watoto wangu watang'aa, maisha yangu yatang'aa. Nisikilize, huo ndio unasema wewe ni nabii wa maisha yako. Amen. Kwa hiyo lazima uone katika haya mengi ninayosema kuna moja, kama tunaposema utukufu ni kung'aa. Haleluya. Ukang'ae kwa jina la Yesu. Maranatha ikang'ae kwa jina la Yesu. Nasema Maranatha ikang'ae kwa jina la Yesu. Huduma yako ikang'ae kwa jina la Yesu. Haleluya. Wengine wameamua kwamba wakitaka kung'aa wamekuja na kusafisha nyota, kama yule ang'ae, kama lakini sisi sio kusafisha nyota, tunang'aa kwa sababu tuko kwenye uwepo wa Mungu, tuko kwenye utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana akarejeshe ujana wako kama taa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema akarejeshe ujana wako kama taa katika jina la Yesu, ukang'ae. Wengine wanapoonekana ni wazee, wewe unaonekana unang'aa. Wengine wanapochoka, wewe unaonekana unang'aa. Wanashangaa, hauna pesa nyingi, Ukisoma mstari wa mwisho unaomalizia kwenye ule Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 35, mstari wa 18. Anasema lakini tukianza 16, anasema lakini wote lakini wakati wowote watamgeukia Bwana ule utaji, ukianzia 15, ila hata leo torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watamgeukia Bwana ule utaji huondolewa. Basi ndiyo Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, katika vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amen.
Amen.
Toka utukufu ile 35 unganisha na hiyo, kama alikuwa anaweka utaji, lakini sasa sisi utaji umeondolewa, lakini sisi sote tusiotiwa utaji tukurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Na Bwana angalia vizuri. Ukiangalia kwenye kioo unaona sura yako. Si ni kweli jamani?
Amen.
Wangapi walishakuona Mungu kwenye kioo? Wangapi walishakuona Mungu kwenye anakuangalia kioo? Anasema tena anapigana kwa sababu yeye anajiona yuko hapa. Sasa anashangaa yeye anafikiri ni mbwa mwingine ambaye anamtolea meno. Kwa hiyo kioo kama na kwa hiyo sura yako ndio hivyo ilivyo. Wadada, si ni kweli jamani? Hivi unaweza kuangalia sura hivi ukaangalia ukamwona Mama Maria. Utafanyaje? Ukiangalia hivi ndio hivyo ulivyo. Wakati mwingine unaangalia sura hivi alafu shetani anakuhubiria, mwenzangu, hii sura trekta. Na unasema kweli, naona, lakini ndivyo ambavyo sasa. Kwa hiyo sasa tunapoangalia kwa Mungu, ule utukufu wa Mungu ndio kwa hiyo tunajiona sasa, hii inakuwa tofauti. Unamuona Mungu kwako, sio wewe. Haleluya! Utukufu sio wewe unaonekana, ni Mungu anaonekana. Hapa kwa tafsiri nyingine, hata wachawi, ndio maana wanasema watu wa rohoni hawatambulikani kwa jinsi nyingine. Yaani kuna wachawi wanafanya huko, tunaona kwenye kioo wanakuleta hivi. Si tunaelewa jamani? Wanakuleta. Lakini akikuleta wewe anatokea Yesu. Haleluya. Akileta jina lako anatokea Yesu. Haleluya. Sio wewe unaonekana. Naomba nikwambie, Paulo anasema sio mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu, sio wewe. Haleluya. Maisha yangu yako ndani ya Kristo amefichwa. Halo? Nasema halo. Tunapoangalia tunamuona Yesu. Ule utukufu. Ndio maana kwa hiyo kadri unavyokaa unamuona Yesu. Haleluya. Sio wewe. Na watu wakiona maisha yako wamuone Yesu. Na hivyo ndio kinachotakikana. Oh, Mungu nisaidie kwamba watu wakuone wewe kwenye maisha yako. Inawezekana nimefeli miaka iliyopita, lakini sasa nabadilisha hatima yangu. Historia yangu haitanishikilia. Kama muone Mungu mwakani, kama nang'aa, watu wakimwona, wakija kwenye maisha yako wanaiga nini? Wanapata nini kwenye maisha yako? Kama mwambie Bwana, nami naachia hilo neno la kinabii kwako katika jina la Yesu, ukang'ae toka utukufu hata utukufu. Bwana akunyanyue toka chini mpaka juu. Bwana akuketishe mahali pa juu. Bwana akuinue katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nahitaji utukufu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa, na ndicho ambacho nachokiomba kwamba utukufu wa mwisho wa kanisa la Maranatha ukae mkubwa mwakani, tukaone kama ni watu kuokoka wakaokoke kwa wingi. Sema, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kama ni pesa ikae ni utukufu zaidi kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu mahali hapo ukae wa kutosha. Haleluya. Nguvu za Mungu zikawepo, tukaona utukufu, miujiza.
Wakipata watoto, wenye ukimwi wakipona katika jina la Yesu, wenye kansa wakifunguliwa, ninatabiri katika jina la Yesu. Mwaka ule ukawa tofauti, tukaona utukufu wa Bwana, watu wakiingia mahali hapa hata bila kuombewa wanapona kwa jina la Yesu. Praise Keeper, watu wanapona. Uwepo wa Mungu mahali hapa kuna siku tutakuja mahali hapa hakutahubiri, ni watu wanasifu, watu wanasharaize, watu wananena, watu wanaona uwepo wa Mungu. Hata kama una shida, hizo shida utaziona baada ya kunena, baada ya uwepo wa Mungu shida zinaondoka, matatizo yanaondoka. Oh, kwa jina la Yesu ninatabiri mwaka unaokuja ukae mwaka wa utukufu katika jina la Yesu, ukae mwaka wa kung'aa katika jina la Yesu, ukae mwaka wa miujiza katika jina la Yesu, ukae mwaka wa kibali katika jina la Yesu, ukae mwaka wa kumwona Bwana katika jina la Yesu, ukae mwaka wa maombi. Sema amina tena katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwaka huu ni wa utukufu. Watu watashangaa, wewe usiyejenga ukajenga na nyumba yako, wewe usiye na gari ukae na gari lako, wewe unaumwa pona kwa jina la Yesu. Wewe mwanafunzi kae kichwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatabiri kwako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Tanzania natabiri kwako, mwaka unaokuja ni mwaka wa utukufu, mwaka unaokuja tutamwona Bwana katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana litaheshimika, watumishi wa kweli wataonekana, makanisa ya kweli yataonekana. Bwana tunamtaka na nguvu zake, tutamwona. Piga kelele amina, haleluya! Ni mwaka wa utukufu. Haleluya. Tumesema mambo mangapi yatatokea? Jambo la kwanza, kukaa wapi? Naomba kusema jambo la kwanza, kukaa katika uwepo wa Mungu. Ukawa ni mwaka wa kuomba. Amen. Jambo la pili, kuishi maisha matakatifu. Jambo la tatu, kuona miujiza. Jambo la nne, jambo la pili mliacha kuhubiri Injili au kushuhudia kwa nguvu. Amen. Kwa hiyo mwakani naomba wale wainjilisti wajipange vizuri, tukahubiri, tukashuhudie. Amen. Basi pale ulipo, naomba usimame. Asante kwa wale wakati mmoja mtandao. Amen. Kuna wimbo unasema